County Commissioner, Speaker, CC Lands, and all protocols observed. Hamjambo? Lamu oye! Lamu ra! Lamu tibi! Hamjambo? Mimi sitazungumza wingi. Kwanza ningependa kushukuru the Oslo Foundation and the representative. Kindly pass my personal regards as the area senator to Madam Caroline for this empowerment program. We don't take it lightly. As the area senator, I want to acknowledge her. Secondly, ningependa kuwapa hongera viongozi waliochaguliwa, tukianza na president, rafiki yangu wa karibu, tukifika kwa deputy president na speaker na all other leaders, wote ni vijana. Na mimi siku kama leo nasikia furaha kwa sababu nikifika naona vijana wenzangu wame take the mantle and they have started in leadership. Kuna jamaa mwingine nyembamba hapa amesimama anasema ati uongozi wa vijana unaanza sasa. Mimi nataka kuambia uongozi ulianza 2017 nilipokuwa senator. Na mnajua nini ilitokea, si ndio? Ndio. Kulikuwa na mibuyu. Ndio. Na sisi tukaweka chini. Ndio. So mambo na 2022 tutajipanga na tumejipanga. Tatu, hii opportunity ambayo mmepewa, it's a very vital opportunity. Mimi nikiwa the youngest senator in Kenya, nakumbuka niliapishwa hapa hapa. Na nadhani county commissioner alikuwa na viongozi wote. Hata mimi nilikuwa na wasiwasi, sijui nikifika kule Senate nikikutana na Wetangula aniongeleshe kizungu ngumu nitashindwa, nikutane na Orengo, lakini I took up the challenge. Mimi am a living testimony that youth can take power and they can take leadership. So I challenge my brothers and sisters ambao wamepewa hii opportunity. Have the focus, have the strategy and have the goodwill. Ni hiyo peke yake. Leo unaona mimi nimepewa position ya vice chairman wa devolution. Kijana hustler kutoka Mpeketoni, kutoka Lamu. Kwa nini amepewa opportunity na masenators wengine ambao wako ndani? Kwa sababu mimi nimeprove I can. Si ndio?
Yes.
Number two, living testimony ya kuwa vijana tunaweza. Huyu madam amekaa hapa, Cabinet Administrative Secretary, ni rafiki yangu heshima, na anamjua kitambo when she was a youth leader from Mombasa. Imagine from nowhere akapigwa simu na wadosi State House, akakuwa picked na saizi ni Cabinet Administrative Secretary. Mpigeni makofi jamaa. So hakuna kitu inashindikana. Tatu, County Assembly imesimama hapa na nimewasikiza vizuri. Oh, kuna kazi wanapeana. Oh, bursary wanapeana. Oh, sijui kuna scholarship. Let me tell you the truth. Tusitumie mate wakati wino huko. Na mimi siogopi lolote. Mimi nitasema it's a very embarrassing situation, eh? Kama kweli governor Fahim mimi namuelewa, alikuwa mkutano Sagana. The deputy governor yuko wapi? There's no representative. Ndio unakuta ule jamaa alikuwa anatangaza kwa mashairi, ametangaza MCA, ametangaza mbunge, amenisifu senator, hajasifu governor. It's an embarrassment. Tunazungumza bwana. Tunagopeana nini? Tunasema nitoboe na sitoboe. Nitoboe na sitoboe. Mimi najua sitishiki, I'm the area senator. Na kama mbaya ni mbaya, ni mbaya ni mbaya. Tuzungumze. Let's talk the facts. Hapana, tuzungumze ukweli. Tuambiane ukweli. This is a youth function na tutazungumza ukweli na hakuna Mheshimiwa hata yuko. Hatujaiko sana. Lakini Basode amekuja amesimama hapa amesema to support BBI. Mimi sijakataa hiyo. Lakini